Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Niko hapa na chairman wangu wa AQ with Youth Sheikh Yusuf Abdi, na moja kwa moja nitamuuliza swali hili. Je, vipi hisia yako kuhusu tukio ambalo limetukia leo katika eneo letu hili la Kibokoni Old Town Mombasa, tukio la nyumba kuchomeka na waliomo ndani ya nyumba wakachomeka, na hususan pale nilipokuwa mimi nimefika na kukawa alhamdulillah watu wa kuzima moto wamekuja wanazima, lakini maji yakaisha na wakawa hawawezi kuendelea kuuzima moto kama ule, pamoja na kuwa unachoma watu na unachoma majumba, wakawa hawawezi kuendelea. Watu wakanifuata mimi, ikawa Abu Shuraim, tusaidie, tusaidie. Niwasaidie vipi mimi zaidi ya mimi kuchukua video na kuzungumza peke yake katika mtandao? Sijui hisia yako Sheikh Yusuf.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza ndugu yangu Abu Shuraim, ule uwezo wako wa kuchukua video, uwezo wa kuchukua video na kuweza kusambaza, wewe umefanya kazi ya i'lam, yani kutangaza hili jambo. Usilidharau ukaona ni jambo dogo umefanya. Wewe umefanya uwezo wako, na mimi nakupongeza na nakuombea Allah Azza wa Jalla akujaze kheri kwamba ulipopata habari kwa haraka kwenda kuangazia lile, hiyo ni kazi kubwa umefanya. Kwa hivyo sitaki useme mimi sina la kufanya, ni kuzungumza tu. Si tu kule kuzungumza na kule kuonyesha katika media na social media, jambo kama hili ni kazi kubwa. Ama kuhusu hisia zangu, wallahi hazitotofautiana na hisia za kila mwenye imani. Hisia zangu ni hisia za Waislamu wenzangu na ndugu zangu, kila ambaye ana imani yake na kila ambaye ana Uislamu wake na kila ambaye ana ubinadamu. Jambo hili lazima liwe litamhuzunisha na litasikitisha sana. Lakini tu mimi nataka kuambia jambo moja, na message hii kwa kweli mimi nataka kuambia Waislamu wote kwa jumla. Kwanza, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza huyu mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathir mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza huyu mwanadamu, amemuinua, amempa daraja, amemfanya awe yeye ni karim, na akamfanya yeye ni mtukufu kwa bara na bahari, yani pande zote. Mwanadamu ana thamani kubwa kuliko yani kiumbe chochote kingine. Mwenyezi Mungu asema, na tukawaruzuku vilivyo vizuri na vile vile tukawafanya bora wao kuliko vingi kwenye viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mwanadamu ametukuzwa na Mwenyezi Mungu ni kuambiwa sisi wenyewe wanadamu kwamba ni lazima tumheshimu mwanadamu, ni kuambiwa sisi viongozi kwamba ni lazima tuwe na hamu ya kumlinda huyu mwanadamu, ni kuambiwa sisi waalimu kwamba tuwe na hamu ya kumfundisha huyu mwanadamu, ni kuambiwa sisi mashehe na wanazuoni na wote wanaofanya katika nyanja za da'wa ni kwamba tumheshimu na tumwaidhie huyu mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu muhimu sana, na katika kuhifadhiwa mwanadamu, kitu cha kwanza ndugu zangu ni kuhifadhiwa nafsi yake, manake roho yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona mnyama amepokonywa haki yake hanyamazi. Alikuwa anazungumza. Kama alipopita siku moja akapata mtu amechukua vifaranga, akamuona yule mama wa kuku yule mwenye vifaranga anavyotabika, alisema Mtume sallam, nani aliyemchukulia huyu mama vifaranga? Haraka aviregeshe, kwamba amemkosea yule mnyama na kumnyima haki yake, na ni huyu ni mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba aliingia motoni mwanamke aliyeweza kumfunga paka. Alimfunga yule paka akamwacha na njaa, asiumpe chakula wala asimwache yule paka akajitafutia mwenyewe mpaka akafa. Akasema mwanamke huyu ameingia motoni. Mwanadamu ana thamani ndugu zangu, ndio maana utaona hata katika mafundisho ya Qur'an, na hili limezungumza si kwenye Qur'ani, hata vitabu vilivyotangulia, kwamba yule ambaye ataweza kuiua hii nafsi ya mwanadamu mmoja mbele ya Mungu ni kama aliyemaliza wanadamu wote, na atakayeweza kuwa ni sababu ya kuihuisha hii mwanadamu nafsi yake, basi ni sawa na mtu aliyehuisha wanadamu wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaeleza katika hadithi zake mbalimbali. Unaona ile Alkaaba na utukufu wake ivunjike vipande vipande, lina usahali hilo kwa Mungu kuliko roho ya mwanadamu na nafsi ya mwanadamu. Ndugu zangu, kuhifadhiwa kwa nafsi ya mwanadamu na kulindwa huu mwanadamu ili aishi kwenye amani na usalama ni jukumu la wale wote waliobeba majukumu. Kwa hiyo katika mji au katika nchi watu wanatakiwa wawe na sababu zote za kumlinda huu mwanadamu na za kumhifadhi huu mwanadamu na kumwokoa huu mwanadamu, ili mwanadamu huyu aweze kuishi katika amani, katika usalama. Sisi kitu cha kusikitisha tumekuwa leo twazingatia moja tu, ibtila, kwamba ni mtihani, lakini hatuzingatii jambo linaloitwa i'tibar. Hatuzingatii na yale ambayo yamepita. Litatokea jambo, karitha, janga, liue watu, watu watazungumza, kisha hakutengenezwi, litakuja zaidi ya lile, litaua watu wengine vile vile zaidi. Tutasema qadar. Sisi qadar si yetu sisi, qadar ni ya Mungu. Sisi hatuhusiki na kuingilia masala ya qadar, wala hakuna anayeweza kufuta qadar. Lililoandikwa limeandikwa. Haimaanishi kwamba kufa kwetu ni qadar basi tukasimama barabarani pale, ukiambiwa usisimame sema ah, mimi siwezi kufa bila ajali yangu. Sisi ni lazima tuchukue tahadhari zetu kama wanadamu. Tunapojenga nchi tuhakikishe tuna sababu zote za kuwalinda wanadamu kila aina. Leo kutoka jambo kama hili ni mambo ya kusikitisha. Naona ni mfano wa juzi tu ilipozama gari kwenye feri, Sheikh Umma uko pale, gari yaonekaniwa hivi ya zama kidogo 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 mpaka zikapotea roho mbili, mama na mtoto wake na watu umma. Walichoweza kukifanya watu ni kuchukua video kila mmoja ili apate viewers wengi katika social media. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo tuko hilo limetokea, nyumba imechomeka, wakafa watu ndani. Sheikh, si mchezo, wamekufa watu watano.
Nyumba zimechomeka.
Nyumba kadhaa zimechomeka, watu watano wamekufa, mama mtu na mke wake na watoto wake. Jamani, alafu hili muona ni jambo dogo ya akhi. Tumechukua mazingatio gani sisi? Tutaketi tusizungumze, tutaketi tusifikirie, kesho kuta litokee tena lengine kama hili. Lazima tuwaambie ndugu zangu Waislamu, hili ni jukumu letu. Wacha nyumba hii kuchomeka, kwani hapa Kibokoni mimi kwa kushuhudia macho yangu nyumba ngapi shekhe? Sasa hivi nikiangalia pale naona kuna majumba ya zamani magofu na watu wote wapita pale, hakuna anayefikiria nyumba zile kuzifanyia mipango. Subiri kesho ianguke moja pale, itakapoua watu tutasikia watu waanza kufanya. Wako wapi wale wenye majukumu ya kuangalia haya majumba? Kwani haya majumba hakuna watu ambao wao ni jukumu lao hili kuangalia ile ambao bwana ina hatari, jamani, ifanywe mipango. Sasa kuingia moto leo kumeonekaniwa mambo mengi ambayo tunahitaji tujirekebishe. Kwa hisani zenu msione vibaya mnapoelezwa. Sisi tuelezana tu hapa, hakuna suluhu litakalopatikana kama sisi wenyewe hatujikosoi na kuangalia yale makosa tunayofanya ili tusiweze kuyarudia. Kosa la kwanza ndugu zangu, tutasema limefeli toka hapo mwanzo, ni eneo lenyewe hili, namna ya nyumba zilivyojengwa bila mipango. Shekhe, gari jeneza haitoki, wacha gari kuingia. Namna vipi yani watu waishi namna hii? Hii mipango lazima ibadilishwe, lazima watu wachukue itibar, wachukue mazingatio kwenye haya. Hilo la kwanza. Jambo la pili, yaweza kuingia moto hapa shekhe, yani ule haraka ya kuja kuokoa watu si ile haraka inayotarajiwa. Mtatokaje nyinyi na gari moja wakati hamjajua ukubwa wa moto ni wa kiasi gani? Lazima muwe na kufikiria kwamba inaweza kuhitajika labda extra gari nyingine. Haya ni mambo gani? Haya ni mambo ya kutuaibisha, ni mambo ya kusikitisha. Vifaa lazima viwepo. Sangine mtakuja pale kama leo nasikia hata ngazi hakuna za kupandiwa juu kuweza kuzima moto mpaka roho tano zatoka. Haya ni mambo hatuwezi kuyanyamaza. Ikiwa sisi ni wanadamu twaishi katika ardhi hii na kwenye nchi hii, lazima tuambiane ukweli ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo yani ukosefu wa mipangilio ndio unaotufanya sisi leo tuonekane ni vichekesho katika ulimwengu. Roho zatoka hivi hivi watu waona na hakuna lolote tuweza kulifanya. Ndugu zangu, ndio pale tunapowasifu watu kwa yao mazuri, wengine huwa hawatuelewi ama hawataki kuelewa. Sisi tunapowasifu wa magharibi au tunapowasifu watu wa Europe kwa ujumla ama Amerika, hatuwasifu kwamba ni watu wa peponi wale, wala hatuwasifu kwamba itikadi zao ni nzuri.
Sisi tuwasifu wale watu kwa walionayo ya mipangilio yao na kawanini na haki za wanadamu zinazopelekwa mbele na nafsi ya wanadamu inavyochungwa, inavyoangaliwa. Yani kipawa umbele shekhe ni mwanadamu, asidhulumike, asipokonye haki yake. Ndio waona kila kitu amejipanga. Nyinyi nyote mwajua shekhe, angalieni nchi za watu shekhe, kukitokea janga kama hili, dakika shekhe utaona tayari kila kitu kimekuwa pale na wameweza kuokoa watu. Na ndio utaona watu waokoaji kama hawa kule wapewa thamani kubwa na wanaheshimika, wanaweza kuletwa mpaka kwenye vyombo vya habari wakapewa na mazawadi, kwa sababu kazi wanayoifanya ni kubwa. Tuko na vijana wangapi wanaojua kuogelea hapa? Mbona bahari zetu leo wakifa watu hakuna mipangilio? Kwa zama mtu shekhe, hakuna madivers wale wenye kusevu watu, wengine huchukuliwa hapa wakaenda wakapelekwa nchi za watu kwenda kuokoa watu kule. Mbona wafa kwetu watu hapa na hakuna watu wa kisampuli hiyo? Sasa mkisifiwa watu wa watu mwasema twapenda kuwasifu wazungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, isiwapelekee uovu wa watu na nyinyi mkakosa kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu, hilo ndilo ambalo la wakurubisha nyinyi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa tulikuwa tumesema na sasa twasema tena, hatusemi tu kwa kutoa habari, tunataka kwenye hili tuchukue mazingatio yale wanaoyafanya hawa wazungu kule, ili kuwa sisi tuwe ndio mstari wa mbele, kwa sababu kwenye Qur'ani ndipo mahali palizungumziwa kuheshimika kwa mwanadamu na thamani ya ruhu yake, na mtume wetu Muhammad alitueleza. Why sisi tuwe nyuma? Mbona sisi kwenye mambo haya tuwe nyuma, wenzetu wakiwa mbele? Hatusemi kwamba wao ni Waislamu wala wataingia peponi, lakini tutasema wametushinda kwenye mipangilio. Naam, wallahi paka kule apewa ihtimam zaidi kuliko mwanadamu huku kwetu. Semeni tumesema tumezidisha, lakini ndio ukweli wa mambo. Kule utaona ambulance yani inamchukua mnyama anakwenda kufanywa matibabu, kuseviwa tu ile life yake na maisha yake. Leo kutokea mambo kama haya lazima tuwaeleze na tuwakumbushe. Na nasaha yangu ya mwisho nawaambia vijana wote wanaotaka uongozi, kwa hisani zenu msione kukimbilia uongozi ni fakhri, msione ni jambo zuri, mtaliona ni zuri duniani. Tutaishi muda gani duniani? Tutaondoka sisi. Kesho kutakuwa na majukumu makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, majukumu makubwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusidhanie tu shekhe, mambo kama haya yanayopitika hayapo kwenye hisabu ya Mwenyezi Mungu. Utaulizwa wewe kitu gani ulifanya, ulizingatia nini, uliwasaidia vipi watu, ulijali vipi maslahi ya watu. Mimi nasaha yangu ni kwa wale vijana wetu, wale wanaotaka kuingia kwenye nyanja hizi za kisiasa, kwa hisani zenu msichukulie ni raha. Piga hisabu mara 100 kabla hujaingia, kabla hujajibebesha masulia na majukumu ambayo utashindwa kwenda kujibu maswali yake kesho yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie subra na imani ndugu zetu hawa waliopatwa na huu msiba, awape imani kubwa na subra kubwa ya kuweza kuvumilia janga kama hili ambalo limeweza kuwafika leo. Vile vile Mwenyezi Mungu awajalie Waislamu duniani tuwe na imani. Hatuna haja kuambia, nyote mshaona, mulio Amerika, mulio Afrika, mulio Asia, mulio wapi, nyote mnaonisikiliza lugha hii leo mumeona iliyotokea. Ni jukumu lenu kuwatafuta hawa watu muwasaidie. Ndivyo Waislamu wanavyotakiwa wawe. Mfano wa Waislamu na waumini katika kupendana kwao na kusaidiana na kuhurumiana ni mfano wa mwili mmoja. Mmoja akipata tabu na wengine wote wahisi ile tabu. Ndio maana yake. Hayo ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa ndugu zetu watafuteni, muwajulie hali zao, muangalie wamepatwa na msiba adhim, nyumba kadhaa zimechomeka. Hawa ndugu zetu hawana makao leo, hawana mahali pa kulala leo, hawana vyakula leo, kando na wale ambao wamefiwa. Hawa ni ndugu zetu, lazima tujitolee kwa pamoja tuweze kuwasaidia. Mimi maneno yangu ni hayo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.